Sema tena asante kwa Mwenyezi Mungu ametupatia neema hii tena. Tumekuwa kwa pamoja mpendwa, tunasema jina la Bwana libarikiwe. Ni kwa neema tuko, kwa pumzi ya uhai tunaipata bure, si sababu tuna nguvu wala tuna uwezo, lakini Bwana Yesu Kristo na Mwokozi wetu ametujalia neema hii. Pamoja na mimi unaweza kumwambia jina lake lisifiwe kabisa kwa yote ambayo anafanya kwetu. Kama vile una makusudi ya kutufuata kila siku, tunakutakia baraka za Mungu. Kila leo unapotutazama mbele, nyumbani pale unatutazama, tunakutakia tu ile baraka ya Mungu. Kila leo anakuwa mbele zako ni Mama Nathalie Nsimire ambaye ni mtoto wa Sayuni. Acha namna hii tumsalimu baba yetu mchungaji Willy Bahati, huku hatutamsahau baba yetu Doyen Samuel Kabunga. Aksanti sana. Lakini kabla hatujaingia kwenye kusoma maneno ya Mungu ambayo tunakuletea kila siku, ni makusudi ya tuimarishe, yatuhimize msafari ya kwenda mbingu. Tutaomba Mungu kwa pamoja. Tuombe Mungu kwa pamoja. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe. Aksanti kwa neema ya leo tena umetukabidhi kuwa machoni pa watoto wako. Tunahitaji kwamba Roho wako atutawale, Roho wako atuzunguke, Roho wako amiliki. Kupitia maneno haya ulete jibu kwa maisha ya mtu, ya kiroho kama vile ya kimwili. Upone vidonda vya ndani na kutakasa maisha ya mtu katika jina la Yesu Kristo, amen. Asante. Leo tutakuwa kwa pamoja kwenye kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili tutasoma sura yake ya 9 na tutasoma mstari ule wa 7 kwa mstari ule wa 7, lakini pia tutakuwa ingia kwa mstari ule wa 13. Biblia neno la Mungu inatuambia hivi, tufungue kwa pamoja. Ninajua pale ulipo una Biblia ya kwako. Biblia inatuambia hivi: Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Tunashuka mstari wa 13. Basi Mefibosheti akakaa Yerusalemu, maana alikuwa akila chakula siku zote mezani pa mfalme, naye alikuwa na kilema cha miguu yote miwili. Hapa tuna maneno ambayo ni habari ya Daudi, Mefibosheti, lakini hapa juu tunasikia kunatajwa pia Yonathani na Sauli. Kama vile unavyojua, Yonathani ni mtoto wa Sauli, lakini pia Mefibosheti ni mtoto wa Yonathani, ni mtoto wa Yonathani. Na utajiswali alikuwaje makusudi Daudi akamwambia Mefibosheti usiogope. Mambo hayakuwa mepesi, lakini tunamuona Daudi ambaye anamchukua Mefibosheti tena anamweka nafasi ya juu kabisa. Anamwambia utakula mezani pangu daima, badala ya kumwambia usiwe na shaka nitakutendea mema. Acha tukwambie kama kwa mazungumzo yetu tutaongea juu ya habari ya mema. Tutaongea juu ya habari ya mema. Lakini kabla hatujaingia kwenye kusema habari ya mema, tukwambie kwanza kwamba huyu Mefibosheti anatendewa mema na Daudi. Sababu Daudi anajieleza hapa vizuri, sababu ya Yonathani baba yako, nami nitakupatia mashamba yote ya Sauli baba yako. Katika maisha ya Daudi alifaulu kumuua Goliati.
ambaye alikuwa mtesi wa taifa. Wakati ule Sauli alikuwa anamiliki, na katika sifa hizo alizozipata Daudi, hizi sifa zilimletea shida. Lakini kila kitu kinapotukia ni tukio la Mungu, ni mapenzi ya Mungu. Daudi anafuatiliwa sana na Sauli, sababu ilifika wakati Sauli hana furaha na moyo wa Daudi, hakuwa na furaha moyoni mwake, hakufurahia kabisa. Na kila kyote kilichoendelea, angalia Daudi, Bwana alifanya kwamba moyo wake uambatane na moyo wa Yonathani. Yonathani akampenda na Daudi wakapendana, wakafurahiana. Sasa baba wa Yonathani anamchukia Daudi. Nani anamsaidia Daudi katika haya yote? Ni Yonathani. Na kuna nafasi utasoma katika Biblia, unasikia Yonathani anaambia baba yake, sione kwa nini unataka kumuua. Anajaribu kumsaidia, lakini sababu moyo wa Sauli ulikuwa tayari umeumia, umejaa mambo, hakuwa naelewa. Katika maisha yote ya Daudi kumkimbia Sauli, Mungu alifika nafasi anampatia Daudi ama wakati, ama tuseme Daudi alifika wakati anapata occasion angelimaliza uzima wa Sauli, lakini sababu sio, haikukuwa ndio asili ya Sauli, hakuna siku alimtendea jambo mbaya. Na acha tukwambie, mwa hii safari yote ya Daudi kukimbia, moyo wa Daudi haukuwaza kutenda mabaya kwa ajili ya Sauli. Utatuuliza maisha ya Daudi ama maisha ya Sauli yaliishaje? Sauli alimalizika kwa kujiua mwenyewe. Katika vita ilivyopamba moto, Yonathani akauawa, Daudi ama Sauli akajikuta katika kusto kushinda tena, sababu vita vilikuwa vikali zaidi, hata akajimalizia uzima. Mtu wa Mungu, acha tukwambie kwamba ujifunze kuwa na mtu mwenye moyo mwema. Na kama tutasema juu ya habari ya mema, mema ni kutenda vizuri, ni kutenda mambo mazuri, ni kuwa mtu wa, ni kufurahisha, ni kutia moyo, ni kuhimiza. Mtu atendaye mema haingizi uchungu ndani ya maisha ya mwingine. Daudi anamwambia Yonathani, usiogope, bila shaka nitakutendea mema, bila shaka nitakuchunga, bila shaka nitakulisha, bila shaka nitakupatia haki yako, bila shaka sitakupungukia neno lolote. Daudi anafanya engagement na Mefiboshethi ambaye ni mtoto wa Yonathani, ambaye babu yake hakuwa na neno nzuri kwa ajili ya Daudi. Hakuwa na neno nzuri. Namuona Daudi hapa, namfurahia, nampenda. Ndani yake hamkukua kuangalia kile alichotendewa. Mnajua ndani ya maisha yako wewe unajua ahadi za Mungu ni nini kwako. Ungeliangalia maisha ya Daudi, alipakawa kuwa mfalme katika hali ya uchunga kondoo. Na Biblia haituonyeshe nafasi fulani kwamba Sauli alikuwa tayari amejua jambo lile. Lakini matendo ya Daudi yaliogopesha Sauli. Na Sauli hakutaka kama labuda vision yenye inaonekana kwa Daudi ifikie. Utembee kila siku na ahadi za Mungu hata kama ungelikutana vita ndani ya njia yako. Daudi alikuwa na ahadi ya Mungu. Alikuwa tayari amepakwa mafuta. Hakuona adui ambaye anamfuata, lakini alijua kuchunga ile ahadi ya Mungu. Hakuna jambo unaweza kulifikia kama haujapita katika mambo magumu. Na usiwe unaona magumu, uwe unaona kile kitu utakachokifikia nyuma ya magumu. Kwa kukamilisha ushindi wako, kwa kukamilisha jinsi utakavyokuwa kesho, utapita kwanza kwenye moto. Daudi hakuona Sauli. Daudi alichunga ile mafuta ambayo alikuwa amewekwa. Alikuwa tayari amepakawa kuwa mfalme.
Ndio maana pana mambo mengine yasingelikupotezea muda. Ikiwa Bwana anatembea na wewe, una ahadi za Mungu, kuna mambo mengine yasikupotezee muda. Tuko kwa habari ya mema. Daudi hakuhesabia matendo ambayo alitendewa na babu ya Mefibosheti, lakini alihesabia mazuri aliyotendewa na baba wa Mefibosheti, sababu alijua kama babu wa Mefibosheti alikuwa mtihani tu kwa kumfikisha kwenye ahadi ambayo Mungu tayari alikuwa amemwekea kuwa yeye ni mfalme. Anatazama mema, tuko tunasema habari ya mema. Anakumbuka mahali alipita na kila kitu alitembea ndani, nani alimsaidia. Je, unakumbukaga nani alikusaidia? Je, unakuwaga unakumbuka nikatembea nikaenda nikafika mahali fulani nikakutana na mzee mmoja akanipa maji ya kunywa. Nikatembea nikafika mahali fulani nikashindwa kuvuka, nikakutana na ndugu mmoja akanishika mkono nikavuka. Nikatembea nikafika mahali nimepotea njia, nikakutana na ndugu mmoja akanionyesha njia. Na katika maisha yote ukakutanana na ule mtu labda alikuonyesha njia, ulipuuzia yale ambaye alitenda na wewe. Mungu atusaidie sana. Ama uliukamata na usamani. Nitakutendea mema usiogope. Ukiangalia huyo ambaye iko nataka kutendewa mema, Mefibosheti kwa wakati huu alikuwa na umri wa miaka 5. Pia Mefibosheti kama unavyomsikia hapa kwa mstari wa 13 alikuwa tayari ni kilema wa miguu miwili. Yaliyomkutana Mefibosheti katika kukimbia vita, aliyekuwa anakimbia na yeye mlezi akamwangusha mtoto akavunjika miguu na akabakia kilema wa siku zote. Mlemavu huyu Daudi hakugairi kusema kwamba huyu mtoto hafai tena. Yale mema aliyotendewa Daudi yalitembea juu ya, yalifunika ulemavu wa Mefibosheti. Ni wangapi wanakumbuka kutenda mema? Ni wangapi wanadharau yatima? Angalia moyo wa Daudi. Moyo wa Daudi kweli, moyo wa ajabu. Mefibosheti mlemavu, Mefibosheti yatima, Mefibosheti mjukuu wa yule ambaye alikuwa mtesi wa mtu. Sijui mara watu huachiwa mayatima, wanashindwa kuwalea. Lakini angalia responsibility ama jukumu la Mefibosheti halikukua kwa kichwa cha Daudi kama tungeliongea. Lakini Daudi alikaa na kumbuka, siku zangu zote nilikaa nikiishi. Nilikaa na Yonathani bila shida. Niliishi na Yonathani kama rafiki na ndugu. Moyo wangu uliambatana naye. Alinipokea nyumbani kwao. Daudi ni mtu ambaye alikumbuka mema mengi. Labda acha tukwambie, katika maisha ya Daudi alioa pia dada yake na Yonathani, binti wa Sauli. Hata kama hakufaulu kupata mtoto kwa binti wa Sauli, lakini alijua kwenye nyumba ya Sauli nimepata mwanamke. Alijua kwenye nyumba ya Sauli nimepata connaissance. Hata kama yalitokea mambo ambayo yaliwatofautisha, yalileta utata, lakini alikumbuka jinsi nilivyo saizi. Kama nilivaa vizuri, nilikula kwa nyumba ya Sauli. Kama nilikula vizuri, kama nilivaa vizuri, kama nilitembea na heshima, kama nilipata maeskorte, sio sababu nimeua Goliati, lakini pia Sauli amenichunga nyumbani mwake. Yako mambo mengi alijifunza kwa nyumba ya Sauli. Mungu atusaidie sana. Nitakutendea mema Mefibosheti. Akamketisha mezani pake. Mefibosheti alikuwa na uoga. Alikuwa na uoga, anajiuliza, mimi nisiyefaa, mimi mlemavu, mimi niliye jinsi nilivyo, je, nitapata kibali ama ninaitwa kwa nini? Kama ungelisoma yote utaona wakati Daudi anauliza, Anauliza, je, hayuko hata mmoja katika nyumba ya Sauli ili nimtendee mema? Je, hayuko hata mmoja? Akaambiwa kwamba amebaki mwana mdogo Mefibosheti. Hapa Daudi akaamuru kwamba aletwe. Na ukiendelea kusoma utakutana akamrudishia mashamba yote kama alivyosema. Mtu wa Mungu, uwe mwenye kutenda mema. Acha tukwambie, na hali ya mmojawapo ya watu wenye kutenda mema ni watu ambao ni waaminifu. Ni mwaminifu. Haseme neno hili saizi, kesho ama baada ya punde akaligeuka. Neno ni lile lile. Akikwambia ndiyo ni ndiyo. Tuko tunaulizana hapa. Je, jinsi ulivyo leo ndivyo ulikuwa jana? Je, jinsi ulizaliwa ndivyo ungali hata sasa? Nini ulipitia? Wapi ulikuwa? Nini ulikuwa? Mtu wa Mungu, ndani ya maisha yako usiwe unasahau kuangalia nyuma. Kumbuka wapi ulitoka, na kama ulitoka mahali fulani, ulifikaje pale mahali uliko? Unajua wanadamu mara huwa tunasahau mema na mazuri tuliyotendewa. Unasahau kama pana mtu anakuamkiaga tu kukwambia jambo. Angalisho na hali ya kutokukumbuka wapi tumekuwa, wapi tumetoka. Unaweza pata vazi leo, ama ziwe nyingi ama ziwe ndogo, lakini ni kwa njia gani umezipata? Yaani kama hapa tukiongea juu ya kukumbuka mema kama alivyokumbuka Daudi kwa jamaa la Sauli, yako mengi tunaweza kuambiana watu wa Mungu. Yako mengi. Kama ulifaulu shule, nani alikusaidia? Kama ulipata kazi, kama ulifaulu biashara, nani alikusaidia? Hutaniambia kwamba ni kwa akili zako tu. Na kama uko mtu saizi, nani anakupatia uzima? Yako mambo mengi tukiongea hapa juu ya mema. Nafikiri watu wa Mungu wengi tunaweza kuanguka na kumwambia Mungu tusamehe, maana pia tumesahau mema ambayo wewe Mungu umetutendea. Pumzi ya uhai tulio nayo, afya ulio nayo saizi, kuenda na kurudia kwako, haya yote ni mema Mungu anatutendea kila siku. Sasa tukirudia kwa mema ya wanadamu wenzetu wanavyotutendea, je, tunayakumbuka ama huwa tunapuuzi? Unajua kila kitu kwa najiambia kama ni haki yangu. Hata kwa mzazi wako hautakumbuka kama mzazi alikutendea mema. Hautakumbuka. Sababu utajiambia ni haki yangu, ni haki yangu, ni haki yangu anilee, ni haki yangu anilishe, ni haki yangu anifiki. Ndo unajiambia. Nitakwambia pole pole sana. Sio haki, ni mema wanafanya kwetu. Ndugu amekusaidia katika safari. Namuona Daudi na moyo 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 kweli. Sijui mtu wa Mungu, mara ngapi umepoteza kukumbuka mema umetendewa? Mara ngapi? Unajua mwanadamu mwenzako hawezi kutimiliza kabisa yote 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 kama vile umeyahitaji. Ni Mungu tu anatimizaka kama vile tunavyotaka, lakini pia anatutendea sawasawa na mapenzi yake. Ndio maana wakati mwingine usigairi mtu eti kwamba hakunifikilisha mahali nilitaka nifike. Utakuwa umefanya ujinga. Utakuwa umefanya ujinga. Acha tukwambie, unaweza kuhitaji msaada kwa mtu, lakini pia naye ana mahitaji. Anaweza kujinyang'anya akajaribu kupiganisha akusaidie, huku akijikingia akijua kama kesho na mimi ninakuwa na haja na hiki kitu, acha nitembee naye namna hii. Ni Mungu tunaacha tukwambie, wakati Mungu anaruhusu mtu akutendee jambo ndogo ama kubwa, hiyo ndio ilikuwa mapenzi ya Mungu. Ni wakati wewe haugundui kwamba hii ambayo ninapata kwa ndugu yangu, hii ndiyo mapenzi ya Mungu, lakini unataka kwamba huyu akutendee sawa na vile ungelitaka.
Acha tukwambie kwamba mtu hawezi kukufungulia mikono akakusaidia kama Mungu hakuingia ndani yake. Moyo wa Daudi usingeliambatana, Mungu asingeliruhusu moyo wa Daudi uambatane na wa Yonathani, Yonathani pia asingelimtendea mema Daudi. Lakini Mungu aliruhusu kwamba moyo wa Yonathani uambatane na wa Daudi makusudi ya kukingia uzima wa Daudi wakati atakuwa katika shida. Sijui kama unaona huu mchezo Mungu amefanya hapa. Mtoto wa mtu anapenda mtu ambaye baba yake anamchukia. Je, utaniambia hapa ni mpango wa mwanadamu ama ni mpango wa Mungu? Pia ilikuwa mtihani wa Mungu kwa maisha ya Daudi kujua kama baada ya kuua adui, je, Daudi hatajisifu na kutaka kuinuka kwa ajili ya Sauli? Acha tukwambie, pana nafasi Daudi alimwambia kama alisema kwamba siwezi kumuinulia mpakaliwa mafuta wa Bwana mikono. Daudi aliheshimu cheo cha Sauli, hata kama Sauli alikuwa tayari ameachwa na Mungu, lakini Daudi aliheshimu kile cheo. Pole sana unapoweka labda tuseme akili mbele ama kichwa mbele kwa kutafuta kuinukia watu ambao haujui wanatembeaje na Mungu. Mungu atusaidie sana. Acha tukwambie, Roho Mtakatifu asipoingiza hekima ndani ya wenye vyeo na vipawa, hekima hii ni hekima ya juu ambayo Daudi alitembea nayo. Unaweza kuinuka ukasema nimepewa ahadi na Mungu kwamba nitakuwa mie njo fulani wa maeneo fulani, acha nianze kugombana ili nifikie kuna nafasi yangu. Acha Mungu akuweke kuna nafasi anayotaka kukuweka kwa muda wake. Acha Mungu akutie kwa ile nafasi. Lakini pia usikae unasahau kama kwa wewe kufika mahali fulani pana mtu Mungu amepitia ili wewe uifikie. Namuona Mefibosheti mlemavu mmoja ambaye alisalia katika nyumba ya Yonathani. Daudi anamkumbuka, anamuweka mahali pa heshima. Labuda watu wanavyokuwa na makusudi ya kutazama wanavyotawala wengine, pengine pana mtu alikuwa anatazama anasema, ni muda sasa wa Daudi kuchukua kila kitu ambacho kilikuwa cha Sauli. Ndani ya moyo wa Daudi mlikuwa haki. Ndio maana hapa tulikuambia mtu atendaye mema, mtu akumbukaye mema, ndani yake mna moyo wa haki. Ndani yake mulikuwa justice, tena ndani yake mulikuwa honnêteté. Mtu wa Mungu, ni mara ngapi unakumbuka mema uliotendewa? Unajua hii kutokukumbuka tu mema ambayo tulitendewa, ulitendewa na mtu, mtu amekutendea mema, mtu amekulisha, mtu amekuvika, mtu amekulipia shule, mtu amekutendea mengi mazuri, mtu amekusalimu, mtu amekupatia nafasi kiti cha kukaa, mtu amekulaza nyumbani kwake, mtu amekumbuka kukuletea mkate ukiwa hospitalini, mtu amekumbuka labda kukulipia mambo mengi. Ni wangapi wanakumbuka? Haukumbuki. Angalia hii kutokukumbuka pia kikombe cha maji ulichopewa na ndugu yako ama jirani yako ama rafiki yako inaweza kukufikisha kwenye jehanamu ya moto. L'ingratitude, mtu wa Mungu. Mara ngapi wanadamu wengi ni wasiokumbuka mema? Wengi ni 1 kwa 10 hukumbuka kama jinsi nilivyo leo, Mungu amepitia mtu na ni huyu, acha na mimi nimkumbuke, nimtendee mema. Acha na mimi nimkumbuke, wala nikumbuke pia. Anaweza kuwa haiko katika maisha tena, ama ameenda mbali na wewe, lakini acha nikumbuke kwamba ndani ya jamaa la fulani nimetoa ndani heshima, nimepata hiki na kile, nimepata mafundisho. Mtu anakukumbuka, ama Mungu ameweka mtu mbele yako amekufundisha. Kumbuka hata huyu ambaye ulitembea naye kwenye shule, mwalimu wako. Kumbuka hata mema alikutendea mchungaji wako. Hakuacha kukuombea, Hakuacha kukufundisha maneno ya Mungu, hakuacha kukuhimiza, hakuacha kukushauria. Yako mema gani tena ungelitaka huyu afanye juu yako? Na mara mingi Wakristo tuna makusudi ya kulia na tunaangalia kazi tunazifanya, lakini acha tukwambie, yako mengine tunapitia. Tunaweza kutumikia Mungu sana, lakini tupate mkate kidogo tu. Mungu anatuangalia namna tutakavyokuwa wakati. Angalia, asiyekuwa mwaminifu kwa madogo ni magumu awe mwaminifu kwa mambo makubwa. Kumbuka mema uliotendewa. Acha kukumbuka tu akaniambia, akanisemea, akanifanyizia, akanifanya siwe vitu gani, lakini kumbuka mema. Angalia, kwa kusitiri mabaya ni mema ndiyo mazuri yanakuwaka yanafunika mabaya. Sijui una mambo gani ndani ya moyo wako, labda na mtu, labda na watu, labda na mzazi wako, labda na rafiki yako, labda na ndugu yako. Sijui. Je, hakuna neno amefanya kwako ambalo lililo njema na nzuri ambalo umelisahau kiasi mpaka anaweza kupitia hatua fulani za maisha ukasahau kumsaidia ama kusaidia mtoto wake? Mefibosheti mlemavu leo aliketi mezani pa mfalme. Mefibosheti ambaye hakukuwa anaheshimika, alienda kutafutwa mahali mbali, alikuwa tayari anakaa kule hajulikani, anatazama, labda na watu wengine walimtazama wanasema, sasa huyu mtoto ambaye alikuwa anakalia mambo ya kifahari leo anakuwa kuwa. Acha tukwambie, usikose kutenda mema wala usichoke. Usichoke, maana yale mema ambayo unayoyatenda sasa, kama haukuyavuna wewe, mtoto wako atayavuna, ndugu yako atayavuna. Usichoke na kutenda mema, hata kama wengi waliotendewa mema hawakurudisha mazuri. Ni wangapi wanalia walitendeana mema, walihimizana, walisaidiana katika mambo mengi, katika biashara, katika makazi, katika vyeo. Ni wangapi waliambiana hapa pana mlango wa kazi, kuja uandike demand. Lakini huyu alipoinuliwa juu ya huyu ambaye alimuitia kazi, je, alikumbuka? Ni wangapi wanalia? Wako wengi wanalia sababu walitendeana mema. Ni wangapi walifungulia wengine milango, lakini wale ambao walifunguliwa milango wamegeuka mlango wa mateso kwa wale ambao waliwafungulia milango. Pole sana. Unahitaji kuambia Mungu akusamehe. Unahitaji kumwambia Mungu, mtu amenitendea mema, mtu amenipa maji, lakini sikumrudishia lizuri. Ulipoinuka juu yake kikazi, wewe ndio ulifanya mlango kwamba yeye afukuzwe kazi. Ulipotawala na kumiliki nyumba, ama ulipotawala na kufaulu jinsi Mungu alivyotaka kukufanya, haukukumbuka tena kwamba huyu ambaye amenifungulia mlango, amenionyesha njia, akaniambia enda mahali fulani pana viwanja vya kuujisha, enda mahali fulani, akakutetea. Ni wangapi wanakumbuka hata pia walipokuwa na maprose, wale ambao walisimama kwa kuwatetea? Hakuna jiambia ni haki yako. Ni wangapi wanakumbuka kama tulivyo wanabunge leo, kama tulivyo viongozi wa nchi leo, wako watu, wako population walikuja nyuma yetu. Je, tunawatendea haki watu wa Mungu? Mungu atusaidie. Je, unawatendea haki, unawatendea mema wale ambao unatawala juu yao? Ama unamtendea haki huyu mtu ambaye alikusindikiza katika mambo ulikuwa unayafanya? Ama umemtendea mema huyu mtu ambaye alikuwa nyuma yako akikwambia, hapa mimi naona kama sitaweza, hebu wewe chukua nafasi hii. Je, unamtendea mema? Lakini umekaa labda wakati mwingine unaweza kusema alifanya hivi, na wenye kutawala wana haya makusudi. Wanaotawala Mungu awasaidie. Mungu awasaidie. Mkumbuke wapi mlitoka, wapi mlipo na nini mnachowatendea wale ambao mlitembea nao kwa upendo, mlisema nao kwa amani, lakini sasa je, mbona leo wanakimbizwa? Acha tukwambie, mtu ambaye anatenda mema kama tulivyokuambia ni mtu ambaye ndani yake mna msamaha.
Unajua, kama ndani ya mioyo ya wanadamu hamja kuaga kujenga msamaha, hakuna siku wale ambao wanatawala watakumbuka kutendeana mema. Watakaa tu wanakumbusha aliiba, alifanya siwe kitu gani. Lakini acha tukwambie, msamaha inakuwaka inafunika mambo mengi. Mungu atusaidie sana. Pamoja na ulemavu, Mefibosheti alikaa mezani pa mfalme. Mtoto wa ndugu yako, mtoto wa rafiki yako, ndugu ya ndugu yako, sijui. Na wengine wanakaaga wanasema huyu msimwone hivi leo, kama iko jinsi alivyo saizi, ni babu ya fulani, ndiye alimuonyesha njia, ndiye alimupa pesa alizoanza nazo biashara. Usisahau mahali ulikuwa rafiki yangu, sababu katika kusahau mema uliotendewa ukafanya kama vile hakuna mtu alikusaidia pale mbele, pia na wewe Mungu hatafurahishwa na moyo ama hatafurahishwa na wewe. Unahitaji kumwambia Mungu akusaidie. Acha tuombe Mungu. Acha tuombe Mungu akusaidie. Na umwambie Baba, nimesahau. Pia nimesahau wema wako. Umenitendea mema, ukanipa chakula, ukanipa hiki na kile, umenipa mume na watoto, lakini nimesahau. Hapa tungeliongea mambo marefu, lakini basi acha tuombe Mungu, mengine Bwana ashughulike. Mtakatifu Mungu Bwana, tunakushukuru kwa neema hii na tunajua kwamba mtoto wako amekusikia. Acha tulete yote kwako. Utakumbuka rehema badala ya ghadhabu, na Roho Mtakatifu utamjaza na kumupa nguvu ya kukumbuka mema aliyotendewa, ili pia atendeane mema, katika jina la Yesu Kristo, amen.